Novemba 10 tulipokea barua kutoka Young African Sports Club wakitueleza ombi lao la kwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex kwa michezo yao ya nyumbani badala ya Azam Complex ambako walikuwa wanatumia hapo awali. Mpaka kufikia sasa hivi bado Young African Sports Club hawajajibiwa barua yao, na ni kwa sababu tu za kiuendeshaji, kwa sababu klabu inapoleta maombi ya aina hiyo ni lazima kwanza ziangaliwe kanuni zinasemaje, lakini pia kama kanuni ziko sawa na zinaruhusu hilo jambo, ni lazima kuangalia sasa masuala mengine ya kiuendeshaji kwa maana ya ratiba. Tuna maanake Yanga wanatoka kwenye uwanja ambao walikuwa wanaweza kucheza michezo usiku, wanakwenda kwenye uwanja ambao hauwezi kuaccommodate michezo ya usiku. Kwa hiyo japo Young African Sports Club hawajakubaliwa, lakini ombi lao linaangukia kwenye kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo yenyewe inaelezea inatoa ruhusa kwa klabu ambayo haina uwanja wa nyumbani, inapewa ruhusa ya kuchagua uwanja mwingine ambao utakuwa eneo ambalo si mbali ndani ya mkoa ule ambao walikuwa wanacheza ama mkoa wa jirani. Mazingatio ni kwamba huo uwanja lazima uwe ambao umekaguliwa na unakidhi vigezo. Hii kanuni sasa kwa maana ya barua waliotuandikia Young African Sports Club ni kwamba sasa hawana uwanja, wameshamalizana na wamiliki wa uwanja wa Azam Complex. Sasa wao hawana uwanja, kwa hiyo wanakwenda kuangukia kwenye hiyo kanuni ya 9 ibara ya 4.